Habari za leo, naomba sana ujitambulishe, utuambie jina lako, kisha uniambie unafanya nini katika sekta ya viazi.
Sijambo, asante sana. Jina langu naitwa Wachira Kaguongo, CEO wa National Potato Council of Kenya. National Potato Council ni shirika ambalo linaleta washikadau wote wa industry ya viazi pamoja kufanya kazi pamoja kutoka kwa pande ya serikali ya national government, county government na upande wa wakulima, washikadau wa private sector kama processors, traders na hata academia. Huwa tunashikana pamoja kuangalia kutoka mambo ya kupanda, mambo ya kulima, mambo ya kuuza na pia kuprocess na pia policies. Tukiwa tuko na shida huwa tunafanya kitu inaitwa lobbying na advocacy, ndio tunaongea na serikali, tunasaidia wanafanya regulation kama zile tulifanya wakati wa 2019 ambazo zinaitwa potato regulation, ambazo zilikuwa zinaangalia mambo ya kupack bags isipite 50 kg, na pia kusaidia wakulima kuwa katika kwa cooperatives na collection center na kujiandikisha. Kwa hivyo huwa tunashikana pamoja, ndio tunasaidia sekta ya viazi kutoka pande zote.
Okay. Kabla tuzungumzie hata mambo ya lobbying na hayo yote ambayo mnafanya na kuona manufaa yake, unahisi namna gani kwamba ulimwengu unasherehekea siku ya viazi duniani?
Ni vizuri sana kwa sababu sasa watu ama dunia imegundua umuhimu wa viazi kwa malisho na kwa mapato, na kwa hivyo kila mwaka sasa kulingana na FAO walitangaza tutakuwa tunasherehekea International Day of Potato kila 30th May, ambaye tutakuwa pande ya Nakuru, Maridas, Karo Maridas kusherehekea. Kwa hivyo tumefurahia kwa sababu vile tunaendelea ndivyo watu wanaendelea, hasa Kenya. Unajua for a long time hatujakuwa tukijua umuhimu wa viazi. Tumekuwa tukijua viazi tu ni kukula kwa chakula, hakuna mambo mengine. Lakini ukiangalia kama huko developed countries, viazi ina mambo nyingi sana ambazo inasaidia kwa economy ya country. Inashinda mahindi. Actually most of these developed country, mahindi sana sana inatumiwa kwa livestock. Lakini viazi ndio inatumika zaidi kwa processing, starch, flour, crisps na mambo nyingi sana. Kwa hivyo tukifuatilia industry ya viazi vizuri inaweza kusaidia wakulima wengi. Kwanza uzuri wa viazi ni kuwa value chain hiyo inaajiri watu wengi sana, wanawake, watoto na value addition ina produce a lot of employment. So opportunity ni nyingi sana kwa viazi, na kwa muda mrefu tumekuwa ikichangia kama elfu bilioni 50. Kwa sasa tuna estimate kama 70 billion hivi kwa economy, na hivi karibuni tunaangalia itakuwa inafikisha over 100 billion. Kwa hivyo tuko karibu kushinda mahindi.
Good. Mimi nafurahi sana kusikiliza sekta inakuwa kwa kasi, lakini kuna swala umetaja kule mwanzo kuhusiana na mambo ya lobbying na mafunzo kwa wakulima kufikisha kiwango ambacho umesema wewe ndio tu maintain, tusikuje chini. Mafunzo yanafanyika namna gani na hadi kufikia sasa, je, umepata kiwango cha aina gani kupitia mafunzo?
Vile tu huwa tunafanya, huwa tunashikana na washikadau kama wale wanauza mbegu, wale wanauza agrochemicals. Tunashikana nao, tunatengeneza field day ambao tunapanda mbegu, alafu tunamwagia maji. Kwa hivyo hata wale wanauza mashine za kumwagia maji tunashikana na wao. So tunakuza kwa field demo ambazo wakulima wana participate, wanaona vile kila variety inakuwa, na kwa hivyo wanaona technology zile zinakuja mpya. Kama ni variety, kunazo za processing siku hizi, kuna zile za kukua haraka, kuna zile ambazo ni za kukula. Kwa hivyo wakulima wanajionea Ni gani inazaa zaidi, ni gani agrochemical inaweza tumika ambayo inazuia wadudu vizuri. Kwa hivyo wanajionea na wanaanza kununua, na pia wakishaona tuko na yule mtandao tunaita Viazi Soko ambao inawasaidia, wanaweza kununua kupitia hiyo, na tunawapelekea mpaka mahali wako. Kwa hivyo ni masomo tunaendelea kusaidia wakulima, na pia huwa tunawatumia extension messages na advisory messages kuambia mnaweza kupanda wakati huu, mnaweza kupata mawaidha kutoka pande hii, na tunashikana na county pia na extension workers wale wako kwa county.
Good. Nafurahi kutokana na hilo vile vile kwa sababu kuna wakulima ambao wamelearn kutoka kwenu na tayari hali si mbaya katika sekta ya viazi. Tuje katika varieties ambayo umetaja. Je, hadi kufikia sasa kuna advices ambazo mnapeana kwa wakulima kuhusiana na variety ambayo nyinyi mnataka ama je, ni variety zote ambazo mnahimiza wakulima wapande?
Sana sana vile tunataka mkulima ajue, akishaamua atapanda viazi lazima ajue atauza wapi ama anataka kufanya nini na viazi, ndiye alenge ile soko, ama kama ni ya kukula ajue anakuza ya kukula. Kwa hivyo kuna viazi ya kukula kama shangi. Shangi sana sana ni mzuri ya kukula na inamea haraka. Kwa hivyo kama unataka ya kukula ama kuuza soko ya kawaida, shangi ni mzuri. Kuna zingine ambazo zimetolewa na scientist kama Caro na CIP ambazo zinashindana pia na shangi kwa kutoa mazao mengi haraka kama zile zinaitwa Wanjiku, Sherekea. Na pia kuna sehemu, kila viazi kuna sehemu yake ile inakuwa vizuri. Kuna zile zinakuwa mzuri kama pande ya chini kama Unica na Asante, hizo zinakuwa mzuri kwa pande za sehemu ambazo ziko chini kidogo, kuna joto kidogo. Alafu kuna hizi za processing kama zile tunaita Marquis Challengers, nazo kama unataka kuuza kwa soko, na pia tunakusaidia kupata hiyo soko, unaweza panda hizo, ndio zinaenda kwa processing. Wale wanataka za kuprocess chips ama frozen chips na pia crisps wananunua.
Okay.
Kwa hivyo lazima wakati umefikiria kupanda viazi ujue unataka kupeleka wapi, na pia tunakusaidia kupata hiyo mbegu, kwa sababu mbegu ni muhimu sana. Tunafunza wakulima waache kuchagua kutoka kwa mazao yao ile dogo, kwa sababu mara nyingi zile dogo zinakuwa ndogo kwa sababu ya maugonjwa na pest. So wakati unataka kupanda lazima utafute mbegu ambayo ni certified, ama mbegu unajua imetoka wapi, ndiye mazao inakuwa mzuri, na pia usiendelee ku spread maugonjwa kwa shamba yako.
Katika mazungumzo yako umetaja kwamba soko lipo. Je, ukiona kuna dalili ya kuwepo soko nchini na hata kimataifa na litafunguka?
Soko inaendelea kufunguka kwa sababu kwa sasa tumeshikana na kampuni inaitwa Viazi King ambayo inafanya contract farming kwa wakulima ambao wana supply viazi kwa factories na wengine kwa supermarkets. Kwa hivyo soko inaendelea kufunguka, na pia tuna mpango ile ya kutengeneza standards na traceability ambayo tumeshikana na shirika kama KEBS, AFA, KEPHIS na wengine, ndio tufanye traceability ambaye standards na traceability hizo ndio zilikuwa zinazuia our multinationals waweze kununua viazi kutoka wakulima wetu. Tukishamaliza huo mpango, tutakuwa tunafunza wakulima what we call good agricultural practices ambazo watakuwa wanatumia hizo standards, wanaweza kupeleka kwa processors ambaye itapeleka kwa hizi franchises ambazo zinafuatilia standards fulani. Na pia tunaendelea kushirikiana na Ministry of Trade kutafuta soko ya nje kama Dubai na mahali ingine ambao wakulima wetu watakuwa wana produce, tunauzia huko nje.
Asante sana, unaeleza kwa vizuri kabisa na umesikiliza msikilizaji na mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi cha Kenya's Gold kupitia runinga ya Citizen. Huyu bingwa anaelewa kazi yake kabisa. Kile ambacho kimenipa tabasamu taanusi ni kwamba ametaja kuwa kuna kufunguka kwa soko, kumaanisha kwamba ukiwa shambani tayari wanalenga kwenda kimataifa na watakusaidia sana kama mkulima, itakuwa raha kwako, kwa sababu kila siku katika kipindi chetu tunasema kwamba tunawinda hela mfukoni. Twende mapumzikoni, tukirejea tutakwenda Katika awamu ya pili tusikilize kutoka kwake, ametaja mengi ambayo bado hatujakamilisha. Usikwende popote.
Kenya's Gold.